Kwa hiyo haja ufikiri kuongeza mke mwingine?
Kwa sasa sidhani kwa sababu siamini kwamba nastahili kuwa na mke mwingine.
Mm.
Unajua nimepata nilichokuwa nakitafuta.
Mm.
Mm.
Mke wa aina ya Zai ndiye nilikuwa na msaka.
Mhm.
Hizi kuoa huko nyuma nilikuwa bado natafuta, kuna kitu nakitaka, kuna art nazitaka, kuna type nazitaka, kuna tabia nazitaka.
Mm. Mhm. Mhm.
Sio zote nilizokuwa nazifikiria,
Ila kwa kiwango
Mm.
lakini nyingi kwa kiwango kikubwa nimempata
kikubwa. Mm.
Mm.
mke ambaye sasa kama unampata unahangaika tena na nini?
Mhm.
Mm.
Si wazuii watu wasiseme kwamba nazuia watu wengine wasioe, lakini mimi naridhika na ndoa yangu,
Mm.
Mhm.
Mm.
nafurahia maisha ya ndoa, yani na enjoy ndoa.
Mm.
Najua si rahisi Ommy kurudi nyumbani saa 8, sio
Mm.
Mchana eh.
rahisi weekend, na nao nafasi ya kununua Hennessy kunywa, kwa mfano ningekuwa nakunywa natolea labda
Mm. Kushinda nyumbani. Mm. Mhm. Mfano.
kwenda kunitamani na mimi kwenda majirafu jioni na kwenda mahayati,
Mm.
Eh.
lakini unaletewa barafu pale. Sasa hii ni raha kwa sababu ya nyumbani.
Eh.
Unajua nyumbani kama hakuna raha ya kukaliki, kukaliki moto.
Unaoshwa miguu. Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi hata sio kwamba
Eti moto.
I see.
hatukwazani sisi,
Mm.
Mhm.
sio malaika,
Mm.
Yeah.
lakini kukwazana kwetu ni sehemu ya mapenzi yetu.
Mm.
Mm.
Na unajua Zai ana enjoy kuwa na mimi, mimi na enjoy kuwa naye.
Mm.
Sisi tumekuwa kama kumbi kumbi, tunafatana kila mahali, kila sehemu, unless anaenda kazini kwake na mimi naenda kazini kwake
Mm. Mm. Mm.
Mm.
kwangu, lakini karibu kibidi kwenda hospitali tunaenda pamoja, kibidi tuende Kariakoo tunaenda pamoja, kibidi tuende huku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yale mazoea yamenifanya niwe na furaha sana, na furaha
Mm.
Oh yeah.
sana ya ndoa sana sana sana.
Lakini watu bado wana attack kama vile amekuja kwako kwa ajili ya umaarufu na pesa.
Sasa hawa watu Waswahili, mimi sina pesa kwanza,
Mhm.
Mm.
ni watu tu. Unajua mimi labda kwa sababu naoga vizuri napendeza, nasikia hapa perfume ninanukia, unaiona saa niliyovaa.
Eh.
Mm.
Mm.
Sasa watu wanakuwa wanahisi kwa sababu ya labda mimi tajiri. Mimi sikuwa tajiri brother,
Mm.
Mm.
sio tajiri, na umaarufu sio sababu.
Mm.
Mhm.
Kwani maarufu wa kwa ngapi?
Mm.
Mm.
Maarufu wa kwa ngapi? Sio sababu.
Mm.
Kwa nini? Labda kwa nini mtu azungumze hivyo kwanza?
Mm.
Nadhani
Yaani mimi sistahili kuwa na mwanamke au vipi?
Mm.
Maana nishakuwa na wanawake wazuri kweli kweli
kisa pesa au umaarufu.
Mm.
huko nyuma na sikuwa hata na jina hili.
Mm.
Hao wake zangu niliozaa nao, si vizuri kumsifu mwanamke mwingine wakati una mke,
Mm.
Mm.
Mhm.
lakini wazuri washani.
Mm.
Mm.
Sikuwa na jina, nyie mlikuwa mnijui, wala sikuwa na hizo pesa wanazosema sasa hivi.
Mm.
Ehe. Na ulikuwa nao.
Ilikuwaje?
Na ulikuwa nao.
Ilikuwaje? Na nimeishi nao years and years and years.
Yeah.
Okay.
Mmoja nimeishi naye zaidi ya miaka 12,
Mm.
Mm.
mwingine zaidi ya miaka 7.
Mhm.
Hawa watu tu watu wana hasadi, choyo, chuki. Mimi nina pesa gani mnanitaka kumtia dhima mimi na TRA?
Mm.
Sina pesa yoyote.